Kwa mchezo na matokeo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza nashukuru, ilikuwa ni mchezo mgumu, mchezo ambao unahitaji mbinu zaidi. Tuliwapa wachezaji maelekezo namna ya kucheza mechi ya dabi kwa sababu wachezaji wengi ni wageni, wachezaji wengi ni wapya kwenye timu, kwenye kikosi, unakuja kukutana na mechi ya dabi ambayo ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo inawezekana hatuku perform vizuri, lakini tumepata matokeo ya ushindi, tunashukuru. Wachezaji wametoa kile ambacho wanacho. Tuna mwezi mmoja tangu tumeanza mazoezi, kwa hiyo mimi niwapongeze vijana kwa hicho ambacho wamekifanya, wamepata matokeo, tunashukuru. Tunajiandaa kwa ajili ya mechi ijayo.
Umepata bao dakika ya mapema, lakini dakika za jioni ukaruhusu bao. Ilikuwa ni moment ya namna gani na nini ulizungumza na wachezaji wako kuelekea kwenye mikwaju ya penalty?
Nafikiri tumetrain kupiga penalty nafikiri wiki nzima hii. Tuliamini kwamba baada ya mechi ikitokea labda kuna sare, maana yake tutaenda kwenye mkwaju wa penalty. Tulipata goli kipindi cha kwanza mwanzoni kabisa, baadaye tukapoteza concentration. Dakika za mwisho tukaruhusu goli. Bahati nzuri tumeenda kwenye mkwaju wa penalty, golikipa ameokoa. Nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo nilikuja kwa ajili ya kuwauliza Simba maswali na kila mtu ameona mechi ilikuwa nzuri kwa kipindi chake. Tuligawana vipindi, kuna wakati wanacheza wao, sisi tunacheza, tunapossess, lakini baadhi ya makosa ambayo yametokea ni football. Tutaenda kurekebisha kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha tunafanya vizuri mechi zijazo.
Unaamini ukipata muda huu uliosalia kabla ligi kuanza, kuna kitu unaweza kuahidi mashabiki wa Yanga ambao kwa muda mrefu wamelitamani kombe la ligi ya wanawake?
Nafikiri cha muhimu watuunge mkono kwa sababu wao ndio sehemu ya timu, wanatushabikia sisi, wanatusapoti. Tuna muda wa kuendelea kushindana huku tuendelea kuandaa timu kwa maana ya kujenga timu bora. Hiki ambacho tumekifanya leo kitatubusti kama timu kuelekea kwenye mashindano, kuelekea kwenye ligi na mechi ya fainali kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Umefurahishwa na kiwango cha wachezaji wako?
Siwezi kusema nimefurahi au sijafurahi kwa sababu nimetangulia kusema ni timu mpya. Wametoa kile ambacho walikuwa nacho kama wachezaji, tunaendelea kujenga timu taratibu. Niwapongeze kwa hicho ambacho wamekifanya, tumepata matokeo, tunashukuru Mungu.
Kocha, tumeona kama kulikuwa kwenye benchi lako kulikuwa hakuna wachezaji wa kutosha. Kuna wakati kama kulikuwa kunahitajika sabu, lakini hawakufanya hivyo. Pengine kuwa na changamoto yote.
Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji ambao siwezi kuwatumia kwa sababu ni majeruhi, ila kwa sababu tu ni mechi ya dabi inahitaji kuwa na watu wengi angalau kwenye benchi. Wachezaji wengi hawako fiti kwa sababu walikuwa wanakabiliana na majeruhi. Kwa hiyo ndio maana niliona wakati mwingine naona kuna makosa yanafanyika na delay kufanya sababu kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kwenda kutatua ile tatizo ambalo nilikuwa naliona kiwanjani.
Umewapeleka Yanga Princess
Mwingine mwenye swali zaidi ya huyu?
Umewapeleka Yanga Princess fainali ya Ngao ya Jamii, lakini pia ni mara ya pili unawafunga Simba baada ya muda mrefu. Ni fahari kiasi gani kwako kuwa kwenye historia hiyo?
Mimi kama kocha nafurahi kwa sababu mara ya mwisho wakati tunaifunga Simba mimi nilikuwa kocha. Leo tena tunafunga Simba, kocha ni mimi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho kinanijenga kwa sababu niko katika kupambania career yangu kuhakikisha kwamba nakuwa bora zaidi ambapo nilipo sasa hivi.
Asante kocha.